Na wizara ambazo ni kubwa na zenye shughuli nyingi kwa wananchi ni wizara ya TAMISEMI. Wizara ya TAMISEMI ambayo inaongozwa na mtu anaitwa Mchengerwa ambaye ndio mbunge wa Chama cha Mapinduzi, Mwana Rufiji mwenzenu. Wizara hii ndio wizara inayohudumia karibu mambo yote mnayoyaona. Ni wizara ya TAMISEMI. Kiongozi wake anatoka hapa. Na wizara hii pamoja na kiongozi wake kutoka hapa, wizara hii iko chini ya rais, ofisi ya rais. Ofisi ya nani? Ya rais. Sasa ndugu zangu, angalieni mambo yafuatayo pamoja na viongozi hao kutoka hapa, kama wameyafanya, ninyi wenyewe mtapima kama wanafaa kuwepo au hawafai kuwepo. Tunaanza na afya. Chama cha Wananchi CUF tunasema kwamba sisi tukishika madaraka hakutakuwa na matibabu ya kulipia, mtatibiwa bure Watanzania wote. Sasa hivi kina mama ukienda kujifungua inabidi uwe na kadi ya kliniki ya 40,000 kujifungua pesa. Halafu kuna bima ya afya ambayo na yenyewe wala hupati dawa. Halafu hapo hapo serikali imechagua magonjwa ya kutibu, ni figo, kisukari, sijui maini, sijui na kitu gani imechagua. Na wizara hiyo ambayo inashughulika na hayo mambo, anayeiongoza ndio hapa, na akashindwa kuyafanya hayo mambo, lakini anakuja tena kuwaombeni mumchague tena. Msifanye makosa hayo. Tunawaambia sasa sisi kwamba anayefanya makosa hayo ya nini kukosa elimu ya kueleweka, elimu na michango mingi. Mnaambiwa elimu ni bure, wakati kuna shule za sekondari za kata hapa ambazo hata walimu hazina, madawati hazina, mnakata mazao yenu ili mchangie hiyo elimu, halafu mnaambiwa elimu ni bure. Na wizara hiyo inayosimamia mbunge wenu wa hapa ndio yeye yupo hapa, tuliambiwa ana kifua kipana, anaweza yeye kusimamia uchaguzi TAMISEMI sijui na nini na nini na nini. Na rais ndio mwenye wizara hiyo. Sasa wako watu wawili hapa ambao leo mimi nawaambia, mkifanya makosa ya kuwachagua tena hao, msije kutulalamikia kwa swala la kwamba hospitali hazina dawa, msitulalamikie kwamba watumishi hawatoshi, msitulalamikie kwamba halmashauri zinawanyanyasa, mgambo wanaotoza ushuru usio na miguu wala kichwa. Msitulalamikie hayo mambo. Msilalamike kwamba walimu hakuna, msilalamike kwa sababu ninyi ndio mnao kazi ya kuwaondoa hao ambao hawatendei hizo haki, kwa sababu aliyepo hapa mbunge wa hapa kutoka Chama cha Mapinduzi anayeomba sasa hivi ndio mwenye jukumu hata la kuajiri vijana wenu wakafanye kazi huko kwenye halmashauri, lakini yeye ndo hafanyi hivyo. Lakini sijui kama watoto wake nao hawajaajiriwa kama ambavyo watoto wenu hawajaajiriwa. Sasa ndugu zangu, niwaambie tu muwe waangalifu ndugu zangu wana Kibiti, muwe waangalifu ndugu zangu wa Rufiji. Unasikia? Ikwiriri, nimekosea, nimeambiwa nimesema Kibiti badala ya Ikwiriri, lakini ni Watanzania hao. Mimi nawaambia tu tarehe 29 kamuondoeni Mchengerwa kwenye ubunge, wekeni mbunge Bwana Menge, nimeambiwa hapa. Kwa sababu Mchengerwa kama ni kazi, mmemwona anachofanya. Kama mna malalamiko yoyote kuhusiana na kazi za serikali, anayehusika ni waziri anayetoka hapa, msimpe sasa kura. Na rais, kama kuna matatizo yanatokea, anayeomba kura sasa hivi naye msimpe. Mmepewa jukumu hilo la kuwaadhibu wanaoshindwa kuwajibika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwajibiki ipasavyo, inawatelekeza wananchi wake na kujali matajiri. Kwa hiyo elimu sisi tutatoa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na pesa zipo. Asije hapa mtu kuambia kwamba hakuna pesa na kuwalaghai kwamba ahadi wapinzani wanazozitoa haziwezekani. Pesa ziko nyingi mno. Mkiambiwa pesa zipo, mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri, najua pesa zilipo, najua pesa zinazokusanywa. Hapa sasa hivi vijana mnashangaa shangaa hapa, mna pikipiki za mikopo ya kausha damu, kina mama na walemavu. Pesa 10% ipo halmashauri.
Ya ninyi kupewa, ili kama ni pikipiki msikope vizuri. Lakini waziri anayehusika na hizo halmashauri anatoka hapa na matatizo hayo mnayapata wa hapa hapa. Sasa ninyi kwa nini msianze kusafisha nyumba yenu kwanza? CCM haina dira. Kimsingi sasa hivi haiwapendi. Ni jukumu lenu sasa kuiondoa CCM madarakani. Swala la umeme, sisi CUF tunasema mkituchagua hakutakuwa na gharama ya kuunganishiwa umeme. Ukishajenga nyumba yako, TANESCO watakuja wenyewe kuja kuunganisha umeme. Wewe kazi yako itakuwa ni kununua ruku. Watakata kapasenti kao huko kwenye ruku kama wanavyofanya kwenye simu, kwamba unapewa hata laini ya bure, lakini ukinunua vocha unakata kidogo. Kwa hiyo TANESCO akiona nyumba yako watakuja kukuwekea umeme. Sisi hautatozwa gharama ya nguzo, hakuna cha 27,000, hakuna cha 300,000. Kwa hiyo hayo yategemee. Jambo lingine, serikali ya Chama cha Wananchi CUF mkituchagua, tutahakikisha haki yenu ya kuishi inalindwa. Tunavyo vyombo vya dola vina wajibu wa kuhakikisha ninyi mko salama, na ninyi wenyewe mna wajibu wa kujihakikishia usalama wenu. Kwa hiyo chini ya serikali ya CUF, msamiati wa wasiojulikana, msamiati wa watu kupotea, msamiati huo hautakuwepo. Mimi Gombo Samandito nitaupiga marufuku huo. Kama kuna mtu anakosa atakamatwa na atashtakiwa kwa haki. Kama hana kosa ataachiwa. Huu utaratibu wa sasa wa watu kupotea, wanapotea bila kujulikana, kwa lugha ya wasiojulikana, huo mimi siutaki na hautakuwepo, kwa sababu uko kinyume ya sheria. Na niseme tu kwa upande wa ndugu zangu wa polisi, tunashindwa sasa hivi kutofautisha kati ya polisi wa haki na polisi jambazi, kwa sababu kuna wakati ambao watu wanajitambulisha kwamba wao ni polisi, lakini hawana uniform, bunduki wanazo za kutosha na wanakamata watu. Kuna polisi wanaokuja, polisi wa kweli wanakuja kukamata, lakini nao hawana uniform. Sasa sisi tunashindwa kutofautisha polisi wa kweli na polisi mwizi na polisi jambazi. Matokeo yake yanakuwa ni kwamba wale majambazi wanao uwezo wa kujinasibisha na polisi wakasema wao ni vyombo vya dola, halafu wakaanza kuua watu na kunyima amani watu. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya dola, rekebisheni jambo hili. Watu wanatakiwa kuishi kwa uhuru na usalama kwenye nchi yao. Msiwe sehemu ya kujikuta majambazi nayo yanajifanya ninyi ni wenyewe ni polisi. Tunajua polisi kazi kubwa nzuri mnayoifanya, na kwamba tuseme tu polisi wakiwa kama watumishi wa umma na watumishi wengine wa umma, wa afya, wa elimu na watumishi wengine wote. Serikali ya Chama cha Wananchi CUF tutawapa huduma zenu zote mnazozihitaji. Mshahara wenu tutawapa vizuri, hatutawakata kikokotoo. Ukistaafu utapewa pesa zako zote, lakini pia tutahakikisha tumekujengea na nyumba ya kuishi ya kwako, ili upunguze njaa, usiwe unatusumbua sumbua. Tumepita barabarani leo umetuomba karushwa, tumekwenda halmashauri kule karushwa, tumekwenda kuomba barua ya dhamana rushwa. Rushwa na CCM ni uji na mgonjwa. Sasa hii serikali ya Chama cha Mapinduzi huwezi kuisikia inakemea mafisadi, kwa sababu yenyewe iko bize. Hakuna mgombea wa CCM, hata ninyi ni mashahidi, ambaye hapitipiti kule kutaka kununua kadi zetu za kupigia kura, hapitipiti kule kuwapa mihela. Mgombea wa CCM kagawa baiskeli Tanzania nzima na pikipiki. Hiyo katika hali ya kawaida tunaiita ni rushwa. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi kinatoa rushwa, kinaingia katika ufisadi, mnategemea kwamba mkichague mpate mambo mazuri, mtayatoa wapi? Kwa sababu rushwa wenyewe ndo wanatoa, lakini pia wanatoa hiyo rushwa wakiwa na TAKUKURU kwenye misafara yao. Wanao hawa TAKUKURU wanatembea nao, wao wanatuandikia message sisi kwamba jamani, msikubali kutoa rushwa wala kupewa rushwa, ila tunawashukuru tu TAKUKURU kwamba angalau wanatufikishia ujumbe kwamba kuna rushwa inaendelea. Wanajua kwa sababu wanaiona kule, ila wanashindwa kumkemea mgombea wa CCM kwamba kuna rushwa inatembea tembea kwenye msafara wake. Sasa sisi CUF tunasema msiwape hao, Mungu ameshaonyesha ubaya wao, tupeni sisi mpate haki zenu za msingi. Ndugu zangu, katiba tutaanza nayo.
Sisi tukishaanza tu madaraka, nikiapishwa mimi, katiba mpya inatengenezwa. Haki zetu tuzitengenezee utaratibu mapema kabisa. Wenye bodaboda mpo, CUF itawakopesha hizo pikipiki zenu bila riba. Zitakuja pikipiki hapa bila riba, utakopeshwa urudi hivyo. Bahati nzuri ninyi huku wengi ni Waislamu, na kwenye Uislamu hamnaga riba. Kwa hiyo kama ni pikipiki zitakuja, serikali ya chama cha wananchi CUF itawakopesha bila riba. Hakuna ile pikipiki za mkataba mnakaa mnahangaika. Ndugu zangu, wazee wangu wa miaka 60 na kuendelea, tutawalipa posho kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mtegemee mambo mazuri. Na jambo la mwisho ni viombe vyombo vya dola. Sisi wanaCUF tutakwenda siku ya tarehe 29 na wananchi na waomba mkapige kura, msisusie uchaguzi, mwende mkapige kura, msimsikilize mtu yoyote anayewaambia tarehe 29 kwenda kuandamana. Nendeni mkapige kura, mchague Gombo Samandito na wabunge wa CUF na madiwani wa CUF. Lakini vyombo vya dola na viomba popote vilipo vitimize haki zao na wajibu wao, wasipendelee chama chochote, kwa sababu wakipendelea chama haki itakuwa haijatendeka, na haki isipotendeka amani itapotea. Amani ikipotea, vyombo vya dola mlioko hapa mko wachache sana, hamna uwezo wa kuirudisha amani kama mnavyofikiria, hamwezi kuirudisha kirahisi. Kwa hiyo vyombo vya dola, nendeni mkatekeleze wajibu wenu bila upendeleo. Kweli marefari wazuri, kwa sababu tunajua CCM wamejiandaa kuiba kura kwa kuwatumia ninyi hao hao vyombo vya dola. Ndio maana wanawaambia jiandaeni ili kuhakikisha kutunza amani ipo. Lakini amani ya CCM ukiambiwa ni amani, angalia upande wa pili, wanazungumzia habari ya kwamba walipwe ili waibe kura vizuri. Vyombo vya dola chonde chonde, ninyi ni sehemu yetu.